Msemaji wa Young Africans Haji Sunday Manara amesema anafikiria kung'atuka na kuachana na mpira. Haji ameyazungumza hayo jana alipokuwa akifanya mahojiano na chombo kimoja cha habari nchini Tanzania. Haji Manara amesema, na hapa namnukuu, "Nimepokea taarifa kutoka kwa mtu mmoja hivi na kwamba namna ninavyojua hii lazima itatokea. Inaonekana ni kama ninaishambulia sana TFF. Watu wanataka kunipeleka FIFA ili kukazia hukumu yangu. Sijawahi kufikiria kuacha kujihusisha na mpira, ila naanza kufikiria kuachana na mpira, na sitaki niumize Yanga, na sitaki Yanga iumie kwa ajili yangu, lakini pia sitaki kuiumiza familia yangu. Na njia nyepesi ni mimi kukaa pembeni ili wao nao wapate kupumzika na Haji. Kwa mfano mimi si nimefungiwa? Angalia hao wachambuzi kila siku ni Haji, Haji tu. Wameshaona ndio njia ya kupata umaarufu, kwa sababu wanajua wakiposti mambo mengine wanapata like 5, 3, 10 mpaka 15, lakini wakiposti kuhusu Haji wanapata komenti za kutosha, lakini 90% zinawashambulia wao. Watu wameunda magrupu ya WhatsApp na wanalipwa kumtukana Haji. Hawa hawafanyi tu kwa sababu hatujawahi kugombana nao wala kukaribiana nao. Hawa wanalipwa. Kuna watu wanaandika kutwa hata mara tatu. Sasa mtu anapataje nguvu ya kukutukana muda wote bila sababu? Ninakwenda kuimarisha Manara TV na nimeinvest fedha za kutosha ili niweze kuwa na chombo kikubwa chenye nguvu, na inatosha mimi kwenda kuzungumzia mpira huko. Nina content nyingi sana kichwani kwangu. Naamini mimi naweza nikafanya kipindi ambacho watu wengine hawawezi kukifanya. Mimi nina vitu vikubwa kichwani kwangu na nafikiria mambo mengi, naweza nikafanya jambo ambalo watu wengi hawaamini. Na ndio maana nasema nataka niachie ngazi, nirudi kuwa mtaani na nifanye kazi zangu, kwa sababu mimi niko vizuri, mimi niko vizuri sana, haswa kwenye masuala ya mambo ya mwili. Naweza nikamkabili mtu kwenye korido tukakutana, nikajikunjua. Unajua mimi sio mtu mzuri, alisisitiza Haji Manara maneno hayo. Baada ya kuongea hapo, sasa kumezuka mjadala mkubwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba ni kweli Haji Manara anakwenda kung'atuka. Ni swala la muda na tusubiri tuone.